Shule hiyo yenye wanafunzi wapatao 1174 wanahitaji matumizi makubwa ya maji kwa mahitaji ya kila siku na kabla wana matenki ya lita 30 huku maji ya Tanga UWASA yakitumika jikoni. Awali akizindua kisima hicho, meya wa jiji la Tanga Abdurahmani Shiloo amesema halmashauri itawaunga mkono katika jitihada zao za malengo ya kusaidia jamii jijini hapa na Tanga kwa ujumla.
Mimi kwa niaba ya baraza la madiwani la jiji la Tanga niko pamoja na nyinyi, nitawaunga mkono wakati wowote, saa yoyote na mahali popote mtakaponihitaji, nipo, nitakuja kuwakilisha halmashauri ya jiji la Tanga, na tunaomba muendelee na mambo kama haya na muendelee kutafuta wafadhili. Najua muna njia mbili za ufadhili. Njia ya kwanza munafanya collection wenyewe kwa kuchanga kidogo kidogo na kufanya mambo yenu, lakini njia ya pili munatafuta wafadhili mbalimbali ambao wanaguswa na mambo ambayo mnayasimamia ili wafadhili nyinyi mfanye.
Awali mwenyekiti wa taasisi hiyo Abdallah Said Bazar amesema kisima hicho ni cha kwanza tangu waianzishe taasisi yao baada ya kuombwa na wanafunzi wanaoswali katika msikiti uliopo shuleni hapo, huku naibu katibu mkuu wa taasisi hiyo Ahmed Basalama akizungumzia taasisi hiyo.
Taasisi yetu ni taasisi ya kidini ambayo tupo kwa nia ya kusaidia pale ambapo panahitajika msaada.
Katika malengo yetu mengine kama katiba yetu inavyoeleza ni pamoja na kusaidia jamii katika mambo mbalimbali ikiwemo kama mradi huu wa uchimbaji wa kisima hiki ambao huko hapa mbele yetu hii leo, lakini pia mfano majanga mengine kama majanga ya moto, mafuriko na misaada kwa vituo vya watoto yatima.
Kwa upande wake mkuu wa shule ya Tanga Ufundi Andrew Mwakanyamale alishukuru kwa msaada wa kuchimbiwa kisima hicho ambacho kitaongeza idadi ya vyanzo vya maji katika jumuiya ya shule hiyo.
Nilivyosema shule ni kubwa, maji yale ya kisima yamekuwa hayatoshelezi vizuri matumizi, hasa ukizingatia kwamba ili eneo ambapo kisima hiki kimejengwa liko pembezoni. Kwa hiyo tuna imani kwamba maji haya yatasaidia kuboresha vyanzo vya maji ambavyo tunavyo.
Kisha tunaishukuru taasisi ya Tanga Yemen Society for Charity kwa kututatulia changamoto hii ya maji ambayo ilikuwa ikitukabili kwa kipindi kirefu.
Taasisi hiyo inaendeshwa na Watanzania na watu wa Yemen, imeanzishwa hivi karibuni ikiwa na lengo la kusaidia jamii ikiwemo kutoa elimu ya dini ya Kiislamu. Hadija Bagasha, EATV saa 1, Tanga.